Kama mnavyojua, huu ni msimu wa Sabasaba ambao tunaanza rasmi tarehe 28 tarehe 13 mwezi wa 7, na TBS kama wadau wengine pia tunatarajia kushiriki maonyesho ya Sabasaba kama tunavyoshiriki miaka mingine yote, lakini kwa kipindi hiki tunaenda kivingine zaidi. Nje ya kutoa huduma papo kwa hapo, lakini pia tuna lengo la kwenda kuwawezesha wajasiriamali wadogo. Kama mnavyojua, Shirika la Viwango Tanzania huwa tuna dawati maalumu la kuhudumia wajasiriamali wadogo, ambako kwa wajasiriamali wadogo mradi tu awe na utambulisho wa barua kutoka SIDO, awe na TIN number na leseni ya biashara, basi huduma za TBS anapata bila gharama yoyote, kwa sababu serikali kupitia TBS huwa inatenga kati ya milioni 100 mpaka 200 kila mwaka kuhakikisha kwamba tunahudumia wale wajasiriamali wadogo. Lakini katika mwaka huu tutahakikisha kwamba tunawatembelea wajasiriamali katika maeneo yao ambako unajua watakuwa wanaletaga bidhaa pale Sabasaba. Kwa hiyo tutatembelea ili kuweza kupata kujua changamoto zao kwa wale ambao bado hawajasajili mpaka sasa hivi, kwani tunajua huduma hiyo tunaitoa bure. Kwa hiyo tutawatembelea, na kwa wale ambao watakuwa katika mkoa wa Dar es Salaam tutaweza kuona ni utaratibu gani tutaweza kufanya ili kuweza kuwafikia. Lakini pia tutachukua kanzidata ili tuweze kuja kuzifanyia kazi kwa baadaye. Kwa hiyo wajasiriamali wote watakapotuona pale Sabasaba, tunaomba kwa kweli watupe ushirikiano, kwani zoezi hili litakuwa linalenga kuhakikisha kwamba bidhaa zote tunazoziuza sasa kwa kiasi kikubwa zile ambazo zinatokana na wajasiriamali basi ziwe zote zina alama ya ubora ya TBS. Lakini vile vile tunajua tuna huduma yetu nyingine ya usajili wa bidhaa za chakula na vipodozi, na tuna usajili wa majengo ya bidhaa hizi za chakula na vipodozi. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka kusajili majengo yao ya chakula na vipodozi, basi huduma hii wataipata papo kwa papo katika msimu huu wa Sabasaba. Watakiwa kuja ni waje tu na picha. Kama mtu ana simu yake anaweza kaja na ile picha ya tini yake, lakini pamoja na leseni ya biashara. Kama akiweza kuja navyo vyote vikiwa katika kopi, pia atapatiwa huduma pale kwa pale, kwa sababu tunajua sasa hivi huduma zote za TBS zinapatikana katika mfumo. Kwa hiyo wakija pale, kama mtu ana changamoto ya mfumo, ana changamoto ya kutuma maombi yoyote, TBS tutakuwa pale bandani na tutakuwa katika banda la Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kuwapatia huduma hiyo kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 13 mwezi wa 7. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wateja wetu, lakini pamoja na wananchi kwa ujumla kuweza kuja kusikia huduma zetu mbalimbali ambazo tutazitoa pale, lakini pia kujifunza shughuli za shirika na kuweza kutoa maoni, na kama kuna changamoto yoyote pia tutazipokea na kuweza kuzitatua zile ambazo zitaweza kuwezekana kutatuliwa pale kwa pale. Lakini pia wasisite kwa wale watakaoshindwa kuja kutupigia kupitia kituo chetu cha huduma kwa wateja, namba ya bure kabisa ambayo ni 0811 0827. Kwa mimi Gladness niwashukuruni sana, lakini pia niwakaribishe katika msimu wa Sabasaba. Karibuni sana.